Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillahi sallallahu alayhi wasallam. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Kwa hakika mpenzi mtazamaji wa klipu hii, leo tumekusudia ama nimekusudia kukuletea somo la wafanyavyo waganga fake. Hapa nilipo unaona kabisa nimeingizwa panga kichwani na linacheza kama unavyoliona. Na hapa mkononi ninalo lingine, lakini lengo langu sio kukutisha, lengo langu kukupa elimu walau kwa mukhtasari inshallah, na wewe mpe mwingine. Lakini wakati huo nikukumbushe kwamba mwezi huu tulionao wa mfungo sita ndio amezaliwa kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yeye ndiye aliyekuja na Qur'an, Furqan, kufarakanisha ya haki na batil. Na hapa leo natumia fursa hii kuyaadhimisha hayo mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kueleza wewe, kwa kuwa amezaliwa aliyekuja kufarakanisha haki na batil, kukuja na Qur'ani, basi acha batil, fanya haki. Yale yote yenye kubabaisha babaisha yale achana nayo, fanya yale mazuri ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyafundisha. Kwa kifupi, kama kweli twampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, tuyafate matendo yake na maisha yake, tujifananishe na yeye. Hayo ndiyo mapenzi ya kumpenda Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama kweli twampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, tudumu na ibadat, tuache maasia na kadha wa kadha. Na sasa nataka nikwambie kitu. Kwa kuwa alikuja kiongozi katika ardhi hii katika mwezi huu wa mfungo sita, mimi leo nakupa elimu. Ukimuona mtu kapigwa panga kama hivi na anaongea, muongo, ni mnafiki, mzaniki, lengo lake anakutafuta mahala ili akakuchukulie noti yako. Nini kilichofanyika? Angalia kwa makini. Panga hili naliweka pembeni, alafu hili hata kama ningekuwa natoa mchozi halikuniingia. Kilichofanyika ni hichi. Subhanallah, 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 subhanallah. Hiki ndicho kilichofanyika. Panga halikuingia, ila limechongwa kwenye grenda likavaliwa na super glue. Wakati naonyesha kuumia, maana yake panga lilikuwa limeng'ang'ana sana na super glue.